Unaposikia mtu anasema Mungu hayupo, usikimbilie kukariri falsafa zako za kidini ulizolishwa. Unatakiwa uelewe philosophy kwamba hivi ilikuwaje wakatengeneza huyu character anaitwa Mungu. Sasa story ili kuingia lazima kuwe na wahusika wawili wanaopigana. That's why kuna Mungu na kuna shetani. Ila Mungu anajizungumza zaidi kuliko shetani.
Kuna mada moja ilizuka juzi hapa.
Sasa kama
Mchokonozi mmoja kwenye moja ya comments anasema, jamani, unajua issue kuhusu Mungu tumezisikia muda mrefu sana.
Yes.
Hizi mada za kuhusu Mungu tumezisikia muda mrefu sana. Mbona shetani yeye hajitambulishi kwa kitabu chake? Kwa nini shetani hana kitabu? Tumesikia upande wa Mungu.
Unasema
Tuendelee. Sasa issue ni kwamba kwa nini Mungu shetani hana kitabu?
Hana kitabu.
Alafu hicho kitabu ni kipo tu kitabu cha Mungu tunakiona. Shetani kitabu chake kiko wapi?
Kwenye makala ya
Sasa watu wasichoelewa, shetani kitabu chake ni QURAN na Biblia.
Na Mungu hiyo ni vya Mungu hivi.
Wote vinamzungumzia, maana kitabu kama sio chako unazungumziwaje?
hivyo vya Mungu,
Kwa jamaa anazungumziwa.
lakini kitabu kina Biblia na Qurani kinazungumzia Mungu.
Ni kitabu cha Mungu na shetani. Maana kama hakuna shetani hakuna Mungu. Mungu anapigana na nani?
Kwa hivyo basi,
Ili Mungu awe mkuu lazima shetani aonekane amemuasi
ili aonyeshe uwezo wake.
uwezo wake. Kwa sababu kama shetani hajamuasi Mungu, yani kama Sterling hajapata jambazi anakuwaje Sterling?
Haiwezekani.
Kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo unataka kutuambia Qurani na Biblia ni tamthilia zimetengenezwa na mtu,
Zile ni tamthilia za Hollywood ambazo zamani ilikuwa inaitwa Oxford. Hata kama watu hawataki kusema, lakini that's the reality. Zile ni tamthilia, riwaya za kutengenezwa na watu katika zama za ulimwengu ambazo zilikuwa inaitwa searching for meaning, utafutaji wa maana.
wamekaa studio.
Wachokonozi.